Kosa la Nani sehemu ya 17. Mtunzi Hamis Mpendo JR, msimuliaji wako ni mimi DirectorOen kutoka Simulizi Mix Entertainment. Tulipoishia katika sehemu ya 16. Pembeni yake alionekana mtoto mmoja mwenye sifa ya kuitwa Chokora. Mtoto yule alikuwa akisomea labda karanga za Mazoea. Alionyesha ni mtoto aliyepinda na maisha kutokana na mavazi yake, lakini sura yake pia ilisanifu jambo hilo. Akajisogeza karibu kabisa na Mazoea. Akiwa hapo akaseti miguu yake kwa mbio, kisha akazipora karanga za Mazoea zilizokuwa kwenye kifuko pamoja na zile 400 zilizosalia. Hata baada ya kufanya hivyo alitoka bati na asijulikane ni wapi alipoingilia. Tunaendelea. Mazoea kuamini macho yake, yani riziki yake mwenyewe, eti anapokonywa wakati akiwa na njaa yenye kuhitaji walau kipande cha mkate, akawa kwenye mgando hata asijue aanzie wapi. Binti wa watu akaanza tena kutokwa na machozi huku akiyatamka maneno yaumizayo moyo kwa kila yasikiaye. Hivi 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 we Mungu ni wa aina gani hasa uliyeumba viumbe alafu unawatesa kwa makusudi? Ikiwa miss sio sehemu ya watakayo, ni vipi na huyo mtoto? Uwazani utanyonyaje ikiwa mama yake sijala na kushiba? Au nataka ninyonyeshe damu? Eti. Maskini mwanadada Mazoea alikuwa akilopoka maneno isiyoandikika hata kwa kalamu ya risasi. Ni maneno yenye ukweli juu ya maisha yake, lakini alikosea kuyawakilisha. Siku zote Mungu hufanya majambo yaliyo sahihi kwa waja wake, tena kwa uadilifu usiokuwa na mfano. Suala hilo Mazoea hakulifahamu, na hata akilifahamu basi si mwenye kuliamini. Ndiyo maana haishi kuropoka ovyo huku akimdhihaki Mungu. Aliongea mengi, mwisho akaanza kucheka mithili ya mpungufu wa akili. Alijiaminisha moja kwa moja kuwa yeye si miongoni mwa wenye kuthaminiwa. Akaikumbuka kazi ya kuombaomba aliyoichagua muda mfupi uliopita. Kabla hajaanza zoezi hilo la kuombaomba, kwanza akahakikisha mwanaye anamfyonzesha ziwa lake linalotoa uchache wa maziwa, kisha akamfunga kwa mbeleko ya kitenge. Baada ya hapo ndipo akasogea karibu na barabara ili akasimamishe gari aombe chochote. Ni kama hakuwa na bahati, kwani kila gari aisimamishayo haikuwa radhi kusimama. Hali hiyo ilizidi kuunyong'onyesha mwili wake hata ajikute kazi aliyoichagua kamwe haiwezi kumweka mjini. Ni dhahiri akihitaji kukaa kunako jiji basi ni lazima abadilishe kazi, kinyume na hapo shamba kutamuhusu tena. Hakufa moyo, bado aliendelea kusimamisha kila aina ya gari aionayo ili ajaribu bahati yake. Aliendesha gari kwa kasi, hatimaye akafika kunako shule asomayo nduguye. Hata baada ya kufika akafanya taratibu stahiki, kisha Faraja akakabidhiwa mdogo wake tayari kwa kurejea naye nyumbani kwao. Safari ikaanza mara moja. Wanandugu hao wakiwa njiani wakajipa kazi ya kuulizana maswali kadha wa kadha. Ghafla kuna mtu akawapiga mkono ishara ya kuwataka wasimame. Faraja hakuwa mkaidi, akasimama kisha akashusha kioo kumtazama yule mtu. Dada, naomba msaada japo wa maziwa ili aombaye hapo alikuwa ni Mazoea, ambapo alijikuta akiishia kati mara baada ya kumfahamu amwombaye ni yule dada aliyemsababishia ajali muda mfupi uliopita. Akajikuta anajilaumu kwa nini alisimamisha gari lile lenye mtu asiyempenda. Hata hamu ya kuomba ikampotea ghafla, akajisogeza mbali na ilipo barabara huku akishuhudia gari ile ikitembea mdogo mdogo na mwishowe ikatia nanga kabisa kando kando ya barabara. Baraka, naomba nisubiri, alizungumza Faraja kumwambia mdogo wake huku akiteremka, kisha kwa radhi akamwendea Mazoea, jambo ambalo lilimshangaza sana dada Mazoea hata ajihisi labda yupo kwenye ndoto. Habari yako dada? Alisalimiwa lakini hakujibiwa. Okay, ni msaada gani wahitaji kutoka kwangu? Naomba uniambie nami nitakusaidia. Dada, sihitaji chochote kutoka kwako. Naomba uendelee tu na safari yako, Mazoea alipinga.
Wakati anaongea hivyo akajisahau kuficha jeraha lake, hivyo Faraja akashuhudia damu zikivuja kunako ubavu wa Mazoea. Hapo akajua kumbe dada wa watu aliumia kwenye ile ajali, yawezekana hata akawa ameathirika zaidi kwa ndani, hivyo ni lazima ampatie msaada akiwa yeye msababishaji wa jambo lile. Kwa nini mwanzo ulisema hujaumia ili hali damu zinakuvuja mwilini? Mazoea akatazama chini kwa aibu huku akigeukia upande wa pili kuficha jeraha lake. Akalikosa pozi lakini akajifanya yupo sawa. Hata kama nimeumia, lakini sihitaji msaada wako. Sikupatii msaada labda kwa kuwa nina uwezo, bali nafanya hivyo kwa kuwa mimi ndiye nikusababishia hayo. Kule kwenye gari Baraka aliona dada yake anachelewa, hivyo naye akashuka na kumfuata alipo. Dada, unamfahamu huyo? Ndiyo. Katoto kake kazuri, kanatoka nani eti dada? Usijali mdogo wangu, utamjua tu. Papara naomba uiondoe mwilini mwako. Sawa dada, jaribu kufupisha maongezi yenu, mimi nitawasubiri garini eh? Baraka akarejea kunako gari. Halikuwa jambo lepesi kwa Faraja kumshawishi Mazoea, lakini mwishowe akafikiwa kwa masharti ya kumpeleka hospitali tu, na baada ya hapo kila mmoja ashike time zake. Wakaongozana mpaka kwenye gari, kisha safari ikaanza tena, ambapo break ya kwanza ikawa ni kunako hospitali ya Temeke. Baada ya vipimo iligundulika ni kweli Mazoea aliumia ndani kwa ndani, lakini jambo jema ni kwamba mtoto wake alikuwa salama. Kukawa na ulazima wa Mazoea kulazwa hapo, kisha Faraja akaondoka zake huku akiahidi kurejea kwa siku inayofuata. Wanandugu wawili wakabahatika kufika kwao na kumkuta baba yao akiwa sebuleni huku akionekana hayupo sawa mawazoni. Shikamoo baba. Marhaba Baraka mwanangu. Jambo kabisa? Si jambo baba. Vipi masomo? Yapo vyema tu baba. Baraka akawa anataka kutumbukia chumbani kwake, lakini akiwa mlangoni akamgeukia tena baba yake. Mama yuko wapi? Chumbani. Oh, sawa. Akafungua mlango wa chumba chake kisha akazama ndani. We Faraja, mbona umechelewa? Au kulikuwa na foleni? Hapana baba. Kumbe kulikuwa na tatizo. Tatizo gani? Faraja akaeleza vile ambavyo ilivyokuwa juu ya jambo lilomkuta akiwa njiani. Kwa hiyo yuko wapi? Nimemwacha hospitalini. Sawa, sasa naomba tuelekee rangi tatu, kuna mtu muhimu sana nataka ukanisaidie kumtafuta. Haina shida baba, lakini nakumbuka ulinipigia simu ukaniambia niwahi kurudi, kuna jambo la muhimu. Ni jambo gani hilo? Jambo lenyewe ndio hilo nilokuambia kuhusu huyo mtu. Oh, basi sawa. Baba na mwana walitumbukia kunako gari kisha wakaianza safari ya kwenda kumtafuta Mazoea. Msafara wao ulianzia pale kituo cha polisi ambapo walipatiwa dondoo za wapi alipoelekea wamtafutaye, jambo ambalo hata wale maafande liliwashangaza sana. Ni wapi ulipo umuhimu wa binti yule ifikie mpaka watu waache majambo yao katika kumtafuta, ili hali ni hao waliotoa ruksa ya kutiwa ndani na kuachia kwa binti yule. Iweje waanze kumsaka tena kwa kupokezana, ambapo alianza mke na sasa mume naye anaingia mzigoni. Kwa kuwa si moja kati ya majukumu yao ya kazi, waliona ni bora ya Kaisari wamwachie Kaisari. Mzee Jingalo pamoja na bintiye Faraja walishughulika na kazi yao, ni kama walijichosha tu miili yao, kwani mpaka kiza kinafunika dunia bado hawakubahatika kumuona yule wamtafutaye. Wakarejea kwa majira ya saa 2 wakiwa mikono mitupu. Mume akamwendea mke wake na kumueleza mapato yao juu ya kazi iliyowashurutisha siku nzima. Samahani sana mke wangu, hatujafanikiwa, ila nakuahidi kesho nitadamka na kumtafuta tena mpaka nimpate. Alijaribu kumliwaza mkewe, lakini haikuwa kazi rahisi. Bado mkewe hakuonyesha uso wa furaha, badala yake akawa mwenye kukunjamana kwa hasira za wazi wazi. Usiku huo walala mzungu wa nne, ishara ya ukosefu wa maelewano. Hatimaye asubuhi ya siku mpya ikaingia. Mnamo saa 1 kasoro Jingalo alijiandaa kwa safari yake ya kwenda kumtafuta Mazoea kama alivyomwahidi mkewe. Siku hiyo alipanga kuizunguka Mbagala nzima hata na maeneo ya karibu. Lile jina la Jingalo alipania kulifuta, japo ni kweli alijiona ni mjinga. Faraja, ebe baba, twende mwanangu. Faraja kusikia hivyo akaacha zoezi lake la uoshaji wa vyombo akasogea karibu na baba yake. Lakini baba, mimi natakiwa nikamuone yule mgonjwa nilimwacha jana hospitali.
Tena anatoka leo, nataka nimpeleke mpaka kwao. Hiyo kazi kampatia mama yako. Ah, sawa baba. Faraja aliingia chumbani kwa wazazi wake na kumkuta mama yake akiwa anatandika kitanda. Yakatangulia maamkizi, kisha Faraja akaelezea nini hasa zima ya ujio wake. We mtoto, ilikuwaje mpaka unataka kumuua mwenzio? Mama alikuja juu maana ndio kwanza alipatiwa hiyo taarifa. Ilikuwa ni mama mwenye kariba ya huruma, yenye kuhurumia maisha hata yasiyowafahamu, na ndio maana alikuwa mwenye kujilaumu baada ya kushindwa kumsaidia Mazoea. Bahati mbaya tu mama. Yupo hospitali gani? Temeke, alijibu Faraja huku akigeuka ili atoke mle chumbani, lakini hata kabla hajaufikia mlango akasimama. Kwa hiyo mama, inakubidi uende ukamtazame. Niende au tuende? Labda iwe na baraka. Na wewe je? Kuna mahala naenda na baba. Mama kusikia hivyo hakutia neno tena, akaendelea kukunja shuka zake huku binti yake akitoka chumbani mule. Kasemaje? Aliuliza Jingaro mara baada ya kumuona Faraja akitoka chumbani. Akapatiwa jibu la akakubali lililomfurahisha Jingaro hata ajihisi yeye kuwa si mjinga kama wapendavyo kumuita waliomzoea. Hao wakaliendea gari kisha wakaelekea kule akili zao zilipowatuma. Upande wa mwanamama Sikitu ambaye ndo mke wa Jingaro, baada ya hitimisho la majukumu yake ya nyumbani akamtutika mtoto wake wa kiume ili wakamtazame huyo mgonjwa huko Temeke. Wao pia walitumbukia kunako gari jingine kisha safari ikaanza mara moja. Yaani mama, huyu dada anatia huruma huyo. We acha tu, ukimwona lazima uhuzunike. Alizungumza Baraka kauli ya kumhurumia dada ambaye yupo hospitali, lakini mama yake hakutia neno. Bado akili yake ilitingwa na mawazo juu ya mwanadada aliyemkosa jana yake. Utu wake alianza kuuona si kitu ikiwa akashindwa kumsaidia mwanamke mwenzie aliyeonyesha kuhitaji msaada lakini asiupate. Aliamini hasira za mumewe ndio chanzo cha yote hayo, hivyo hata ununi wake dhidi yake aliuona upo sahihi. Safari yao ikafika ukomo nje ya jengo la hospitali ya Temeke ambapo wakashuka na kutumbukia ndani. Miaka kadhaa nyuma. Yalimchukua masaa takribani 9 ndipo akajiwa na fahamu zake, akayafumbua macho yake na kutazama eneo alilopo pamoja na kuutazama mwili wake. Ha! Ni hapo aliposhangaa baada ya kushuhudia mwili wake ukiwa sehemu chafu iliyozungukwa na mawe yenye ukubwa tofauti tofauti. Hakujua amefikaje eneo lile lisilokuwa salama kwa afya yake. Akakaa kitako ili kuvuta kumbukumbu zake. Ghafla kichwa chake kikaanza kumuuma sana. Akageuza shingo yake kwa namna ya kujinyoosha, shingo yake ikanyoosheka huku ikilia ta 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 ta. Akapiga na miayo miwili kisha akajiinua mpaka akasimama wima. Alivyopepesa macho yake kwa pembeni akaliona panga likiwa kando lipo usingizini. Akalisaidia kulisimamisha na kuliweka kunako kiganja chake. Baada ya hapo akawa mwenye shauku ya kutaka kupiga hatua, lakini akajikwaa kiasi cha kutaka kudondoka. Ah! Aling'ata kwa hasira sambamba na kuitazama kile kilichomkwaa. Hapo alikutana na mpini wa shoka ukiwa umeshikiliwa na damu zilizokauka. Akainama na kuokota mpini ule. Hapo akaendelea kushangaa kila akionacho. Ghafla akahisi nzi wakimtekenya kisogoni. Akapeleka mkono wake kwa tahadhari iliyojaa wasiwasi. Salale! Donda la haja lilikuta limeweka kambi kisogoni pale. Akajipapasa kisha akatazama mkono wake, damu kibao akaziona kiganjani pake. Hakutaka kuamini kama ni kweli kamiliki jeraha kubwa kiasi kile. Akapeleka mkono wake wa pili kujikagua vizuri. Bado alikutana na damu kama zile zile za mkono wa kwanza. Hata hivyo pia hakutaka kuamini mapema juu ya jambo hilo. Kwa mbele kidogo akaiona kanga ambayo alipendelea kuivaa mkewe. Akaisogelea kanga ile kisha akaiokota, akaisogeza karibu na paji la uso wake ili kuitazama vizuri. Ni kweli ilikuwa ni kanga ambayo alipendelewa kuvaliwa na Mazoea. Papo hapo kumbukumbu za upuuzi wake aliofanya usiku uliopita akakumbuka. Pia alipigwa na rungu mpaka akapoteza fahamu. Akageuka nyuma, labda angemuona mwanawe pale kwenye jiwe, lakini hakumuona. Akaanza kutoka na machozi bila ya sauti ya kilio mithili ya mmenya vitunguu. Hakujua nini hatima ya mwanae wala mkewe. Kanga ile akaitumia kujifuta damu zake, kisha Akaongezea kule yalipo makazi yake. Alitoka Baru akiwa na nia ya kuiwahi familia yake. Kama ilivyo jina lake la Majuto, basi ndivyo hivyo hivyo hali yake ilivyokuwa kwa wakati huo. Kiukweli alikuwa anajuta kupita kawaida. Yule rafiki yake Pombe aliyemshawishi afanye ubaya hakujua kakimbilia wapi, akajikuta kabaki mwenyewe akiwa na akili timamu. Akafika nyumbani kwake, lakini mwanae na mkewe hawakuwepo. Akajitahidi kuwatafuta huku akiliita jina la Mazoea, lakini hakujibiwa. Aliumia sana, akajuta kwa nini alianzisha urafiki na Pombe, rafiki ambaye kamfanya awe mbali na familia yake. Alilia kilio cha majuto huku akigagaa kwa namna ya kusaga meno. Siku hiyo alishinda akilia mpaka jua likazama. Labda angelimuona Mazoea wake akirejea, lakini si hivyo, akazidi kukosa raha juu ya nyodo zake zote. Lakini kiukweli alimpenda sana mke wake. Alitoka naye mbali kwa mwendo wa kusaidiana, kupanda milima, kushuka mabonde. Leo hii ampoteze kwa uzembe wake wa kijinga, hakika ilimuuma sana sana. Hasira zake zikampanda kichwani, akaitazama nyumba yake ya makuti iliyopo mbele yake. Nyumba hiyo si kitu ikiwa hailaliwi na Mazoea, haikustahili kubaki salama wakati hautambui usalama wa Mazoea wala mtoto wake. Akachukua kiberiti kisha akatoka nje. Hakutaka kabisa kujadili juu ya mpango aliopanga kichwani. Moja kwa moja akachomoa njiti moja kisha akailipua na kuitupia juu ya paa la nyumba ile. Kutokana na ukavu wa makuti yaliyofunika nyumba hiyo, haikuwa kazi ngumu kukorea kwa moto. Sekunde 5 moto ulitapakaa kila mahali, huku moshi mkubwa ukitanda hewani. Huu ni mwisho wa sehemu ya 17. Mimi ni DirectorOen, tukutane katika sehemu ya 18. Majuto kama jina lake lilivyo, huwa ni mtu wa kujuta kila anapofanya jambo. Kafikiria tu kwamba achome nyumba yake, katoka nje kachoma. Sijui kama amekumbuka hata kutoa hata kitu kimoja. Mwandishi aliambia maswala hayo kwamba alipofikiria tu hakutaka kujadili, katoka nje kawasha njiti, kalipua nyumba. Aliishije Majuto pale ndani? Na nini ambacho kiliendelea na Majuto yuko wapi mpaka saizi? Wakati Mazoea akiwa amepatiwa msaada kunako jiji la Dar es Salaam. Ni story nzuri sana, ndo kwanza tunaianza. Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata kuweza kujua ni kosa la nani. Hii ni sehemu ya 17, tukutane katika sehemu ya 18.